Haleluya wapendwa, leo na design some thumbnail kwa PicsArt. Naipenda application na font nzuri, and then iko bure tu. Naenda hapo kwenye kujumlisha hapa chini, nachagua picha yote ninayotaka nitumie. Kuna njia nyingi za kupita, ila mimi nimeamua nipite hii. So chagua picha ninayotaka nitumie, labda nitumie hii hapa, lakini picha hii haikuwa kwenye ratio ya YouTube. Nitakachokifanya mimi nitaenda kwanza kwenye eneo la fit, nitaweka ratio ya YouTube, sogeza picha yangu pale. Nikitaka kutoa background natoa, ila naweza nikaenda pale kwenye tiki ili nirudishe hapa. Tiki ilikuwa pale juu, nirudishe hapa, itakuwa locked. Natoa hiyo kufuli. Mara nyingi hiyo layer ya kwanza inakuwa locked, natoa hiyo kufuli. Ya naweka picha yangu vizuri. Naweza nikaenda kule chini ka balance hizo zile brightness, contrast nini, kuitengeneza picha yangu ionekane vizuri. Hivyo shadow pale, highlight. Somehow sio mbaya sana ikionekana hivyo. Nijaribu kuflip nione inaonekanaje. Kama inaonekana kiroho tu. Baada ya hapo, huko hakuna option ya kuduplicate, so naweza nikaongeza tena picha ile ile kwa lengo la kupata background nzuri. Ongeza picha ile ile au inayokaribiana na ile. Na nataka ya majani haya, nitoe and then kosea picha niliweka hapo. Kwa niende ni adjust pate picha inayofanana na ile ya mwanzo, ni adjust hivyo saturation pale hue and then highlight hivyo. So hii inakuwa inakaribiana sana na nakaribiana na hicho kijani hicho, naunganisha pale. Mimi nataka hiyo background, so ni vigumu mtu kujua hapa kama nimeunganisha background. Baada ya hapo naenda naongeza picha ya watu naotaka kuwaongeza. Hiyo hapo, nataka screenshot ya yule kijana, hii hapa. Nataka picha ya mchungaji Katunzi ambayo itakuwepo huku chini, naitumia mara kadhaa. Shuka chini hapa, tafuta tu picha hii hapa, nazi add. Baada ya hapo nazitoa background, unachagua picha hiyo unaitoa background hivyo. Kwa zoezi kunaendelea, kwa hivyo toa background naikuza hivi. Toka hapo ngoja ni lock hii picha, ni kama ndio iko layer ya juu. Kwenye matabaka, tabaka linalokuwa juu ndio ambalo utalichagua. Kwa unafunga na kufuli ili usilichague. Kuyaleta na kuyatoa unatolea hapo hapo. Picha ya Bishop Kakobe nataka na nitoe background hivyo.
Ya mhubiri wetu naitoa background. Yeah. Sasa tokea hapo gani lock naita baka hii naifuta picha ya mzee pam, naongeza tu kwa ajili ya kwa sababu sasa hapa tafuta kwa ni picha huku chini, nazivuta pate picha za mzee nyingi ziko mbali sana, ziko mbali sana. Kwa hiyo angalau hapa naweza nikawa nadhani zipo. Hapa ya naitoa background hiyo, nataka ni flip kwa nione. Hii picha ukiflip inaharibika. Sasa hii picha yangu ya kwanza hii, kwanza nifunge hizo juu zote. Hii picha yangu ya kwanza takaisogea huku pembeni zaidi. Kiona kama huyu mtu kaonekana zoom tena. Hivyo. Baada ya hapo hapa picha ya mzee. Vita hizi. Jamani, designing inakuwa na vita kama hizi, kwa mpaka unaona designing fulani imekamilika, inakuwa imepitia vita. Hapa hii picha huku kushoto nataka akae mzee, nimweke ajaye hapo hapa. Okay, niongeze hivi. Ya picha yenyewe sio nzuri sana, iye mzee sio nzuri sana, ila kwa leo nitatumia hiyo sababu ya muda wangu. Ndo mzee anaosemaga uvivu wa kuedit, kaa unasema potelea pote, ndo uvivu wenyewe hapa sasa. Oya ni lock hii hapa, malizia na picha ya mhubiri wetu. Picha ya mhubiri wetu hii hapa.
Ya mhubiri wetu na yenyewe inaleta mtetemo. Anyway, ngoja niweke hapo hapo, alafu baada ya hapo nikishaweka ni lock hii picha ya bishop niitoe. Biblia, nataka picha Biblia. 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 Hapa wanaenda kwenye picha Biblia. Narudi kwenye application. Shangaa project yangu imepotea. Imeleta HD. Sababu hii unatumia bure, I save project hii. Mchakato wa kusave project ni mgumu sana. Andike maandishi. Sasa haya maandishi font, chagua font. Mimi napenda font yani. Font ndio kila kitu. Achieve black hii. Badilishe, mimi napenda rangi nyekundu. Naenda hapo kwenye mduara. Rangi nyekundu naipenda sana. Inaonekana kirahisi kwenye kusoma. Hapo juu Biblia.
Rangi pale chini naongeza shape rectangle. Ningeweza kuweka background kwenye maandishi hayo, ila huwa sipendelei kwa sababu mara nyingi nakaga vibaya. Maana huwa napendelea kufanya hivi. Naongeza border kwenye hiyo B hapo. Hizi picha nyingine sijazifanyia color balance kama hiyo ya mzee na hizi nyinginezo, hata huyu jamaa nadhani kamlemba kidogo hiyo. Kuna picha niyochagua ni nyingine, nilikuwa naweka effect na shangaa mbona hazitokei. Ni yangu ilikuwa chague picha hii hapa, niende kwenye adjust. Picha ni low quality, add effect. Effect hizi zinagoma kufanya kazi. Baada ya hapo, huyu mwenyewe naweza nikamuongezea shape, border, fill, nikaweka transparent. Hiyo border nikaweka rangi nyekundu. Hapo kuna kufananisha. Hiyo Biblia ngoja niongeze, nisogeze mbele hapo. Sasa hapo kishaisogeza hapo, inabidi haya maandishi niyasogeze hapo juu. Yeah, hivyo na lock. Na lock hii nataka picha hizi hapa nizi edit hizi. Hii hapa ni edit kidogo, ongeze japo saturation. Hapa bwana, leo ngoja niishie hapa hapa. Sasa hiyo ni kudesign thumbnail tu dakika 20, sio kuedit video. Shughuli ndio inavyokuwa hivyo.